Mahakama ya Kisumu imemwachilia gavana wa Nandi Stephen Sang kwa dhamana ya shilingi nusu milioni taslimu au bondi ya milioni 1 na mdhamini wa kiasi kama hicho.
Hii ni baada ya Gavana Sang kukanusha mashtaka matatu dhidi yake, kama anavyoripoti sasa mwandishi wetu wa mjini Kisumu, Ouko Kusa.
Sheria ni msumeno hukata walala hoi na walala hai kwa mtindo mmoja. Gavana wa Nandi Stephen Sang alikuwa mbele ya hakimu mkuu mkazi Beryl Omolo kujibu mashtaka matatu ya utumizi mbaya wa mamlaka, uharibifu wa mali na uchochezi. Hii inafuatia tukio la siku 3 zilizopita ambapo kiongozi huyo alivamia shamba la majani chai la Kibwari linalomilikiwa na waziri wa zamani Henry Kosgey na kuharibu majani chai kwa madai kwamba ardhi ya shamba hilo ilikuwa ya umma.
Terminate the charges and order that the accused person be unconditionally released.
Jaribio la wakili wa Sang la kutaka mteja wake aachiliwe bila masharti kutokana na agizo la mahakama ya Eldoret ilishindikana, huku gavana huyo akitakiwa kusimama kizimbani.
So the accused person, having entered a plea of not guilty on the 3 counts of the charges facing him, the counsel has applied for reasonable bond terms with an option of cash bail. The prosecution is not opposed to the application to have the accused released on bond terms. In the foregoing, I direct that the accused may be released on bond terms of Kenya shillings 1 million with a surety of a similar amount or cash bail of Kenya shillings 500,000 shillings.
Baraza la magavana limetoa taarifa na kulaani kile lililotaja kama udhalilishaji wa Sang wakati wa kumkamata hiyo jana. Kesi itasikizwa tarehe 19 Septemba mwaka huu.
Na mimi hapa kuna maneno nimekuwa nikisikia tangu jana ati kwamba kuna simu inasema, kuna mambo inasemekana ati orders from above. Katiba ya Kenya mpya iliondoa maneno ya orders from above. Huyu above ni nani?
Ouko Kusa, NTV.